Hujambo, karibu katika shina la Kiswahili. Leo tunaangazia uainishaji wa konsonanti kipera cha pili ambacho ni jinsi hewa inavyozuiliwa. Kumbuka ya kwamba vipo vigezo vitatu vya kuainisha konsonanti: mahali hewa inapobanwa, jinsi au namna hewa inavyozuiliwa na hali ya mtetemeko wa nyuzi za sauti. Kimsingi leo tutaangazia jinsi hewa inavyozuiliwa. Tunapotamka, hewa huweza kuzuiliwa katika utamkaji wa konsonanti. Kuna makundi saba ambayo yapo kuonyesha vile ambavyo hewa inavyozuiliwa. Ya kwanza ni kipasuo. Katika kipasuo kimegawa katika makundi matatu: kipasuo cha mdomo ambacho ni pa na ba, kipasuo cha kaakaa laini ambacho ni ka na ga, kipasuo cha ufizi ambacho ni ta na da. Kigezo cha pili ni vikwaruzo. Vipo vikwaruzo ambavyo vimegawa kulingana na pale ambapo zinatamkiwa. Kuna meno na mdomo, fa na va, kisha kuna meno peke yake ambayo ni tha na da, kisha tuna ufizi sa na za, kisha tuna kaakaa gumu ambayo ni sha, koromeo ambayo ni ha. Kigezo cha tatu ni kipasuo kwaruzo. Hapa tuna sauti moja ambayo ni cha. Inayofuata ya nne ni nazari. Katika nazari zipo sauti nne: ma, na, ga, na nya. Kisha ya tano ni kitambaza. Tuna sauti moja katika kitambaza ambayo ni la. Kimadende ipo sauti moja ambayo ni ra, na nusu irabu sawa na viyeyusho vina sauti mbili ambayo ni wa na ya. Majaliwa.